Siku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, kaa nami. Oh, ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami Yesu. Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami Yesu. Oh, ni usiku tena, Baba usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika tumemsifu, tumemtukuza. Amen. Na imenibariki ikisema ya kwamba naomba Mungu uende nami. Na pia usihangaike. Katika hali yako usihangaike. Praise God. Unapompea Mungu, yeye anashughulika. Unapomwachia, yeye anaona vile anafanya. Praise God. Ila tu wewe ubaki katika mahali pako pa kungoja. Usitoke pale. Kama unaomba Mungu, zidi kukaa pale ukimuomba. Kama unamtumikia, zidi kukaa pale. Tumaini lako isitoke kwa huyu Mungu, kwa sababu ni yeye tu. Praise God. Yeye tu ndiye anaweza. Kwa hivyo najua umebarikiwa hadi mahali umefika. Na hata mimi nimebarikiwa, na nataka nichukue nafasi ili nikaribishe neno. Praise God. Sababu najua hiyo ni sehemu moja ambayo pia ulikuja ukasikie na Mungu anasema nini. Nataka nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu Jambi. Mungu akubariki sana unapokuja. Mpigie tu makofi anaposongea ili abariki roho zetu. Mungu akimtumia. Barikiwe sana mtumishi.
Nyingi Yesu onego miye duong'. Nyingi Yesu, nyingi Yesu onego miye duong'. Oh, nyingi Yesu eno wara onego miye duong'. No wara, no eno manya onego miye duong'. No manya, no eno ywaya onego miye duong'. No ywaya, no eno hera onego miye duong'. No hera, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Acha tupigie Yesu makofi mazuri kwa sababu ametupatia hii nafasi. Pigia Mama Millicent makofi. Pigia Baba Askofu makofi. Pigia mchungaji makofi. Wacha jina la Mungu likapate utukufu kwa ajili yako wewe ambao umefika ili tukaweze kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika inamgharimu Mungu ili tukutane na usiku. Wakati wanawake wanatoka kazi, mtu hakuosha vyombo, hakupiga dasta, hakufua, angefaa kuwe kwa nyumba yake. Lakini kuna jambo inaweza kufanya ukumbuke, ambaye nimesikia pastor akitukuza, ya kwamba Mungu nishike mkono twende. Praise God. Na nikajiuliza ndani ya moyo wangu ya kwamba mtu ambaye anaweza ambia Mungu nishike Mungu mkono twende, Helen ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye ameangalia mbele, akaangalia nyuma, kando na kando, akaona hakuna msaada, na akasema Mungu nishike mkono ili twende. Bwana Yesu asifiwe. Na wimbo imesema ya kwamba Mungu alitujua. Yesu ni ng'ea kapodatin, hata wakati huu niko mkubwa, Nyasaye podongei. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi hupenda kuabudu hiyo Mungu wimbo ya kwamba Mungu alinitafuta Helen, akanitafuta, akaniokoa katikati ya watu wabaya. Kwa sababu nilizaliwa na mzazi ambaye alikuwa kwa dhambi, watoto tukazaliwa nao ambao walikuwa kwa dhambi, kijiji ambaye ilikuwa na dhambi, nikakaa katika nchi ambayo ilikuwa na dhambi, lakini Mungu alinitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alinivuta katikati yao kwa sababu Helen haikukuwa rahisi. Wakati mtu anaokoka haikuangi rahisi, inakuanga ni vita katikati yako Mungu na mapepo. Mungu anakuvuruta huku, kesho ukirudi unaona dunia ni tamu, unarudi kidogo. Bado Mungu hachoki. Mimi Mungu alinivuruta for long. Helen, ili niingie nikubali owara, Mungu alinivuruta. Mimi sikuitwa, nilivurutwa kwa sababu ilikuwa mang'ang'ano katikati yangu na mapepo wa kwetu ambao walitamani Millicent wanimeze wakule nyama yangu, lakini Mungu alikataa. Mimi wengine labda waliitwa, mimi Mungu alinivuruta. Praise God. Na najua kuna wengine wetu hapa pia walivurutwa, nasi haikuwa rahisi. Ili ukubali wokovu, uache vita, uache kila kitu, wenzangu si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ndio maana tumesifu ya kwamba usihangaike. Uko mahali panafaa. Uko mahali pa mtu ambaye anakutazama. Praise God. Mtu ambaye amesema katika kitabu cha Yeremia kwamba hata kama uko ndani ya vita na kuwazia mema. Hata kama uko katikati ya wanyama kama vile Danieli aliingizwa katikati ya simba, bado Mungu anakuwazia mema. Hata kama vita imesimama kama mlima, bado Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Niligundua Mungu halali si kwa sababu ya mnyama, Mungu halali kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu yako. Helen, kwa sababu yako Mungu halali. Biblia inasema ya kwamba yeye halali, masikio yake sio kiziwi, macho yake sio kipofu, na haendi safari. Ako pale kwa sababu yako Mama Akoth. Yesu ni kacha niketi in, uko nini niketi in. Wewe ni mtu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba hujashinda vita ambayo ulikuwa nayo hii mwaka Mungu hayuko. Mungu yuko sana, wakati ndio haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Na niligundua wakati wa vita ndio mtu anafaa kusimama, kwa sababu wakati wa vita ndio maadui wanaongeanga ya kwamba hataweza, itamumaliza, hatasimama, haitawezekana. Lakini Mungu anasema silali kwa sababu yako. Praise God. Irene, usiogope. Hata kama watasanyana, waseme ya kwamba raundi hii tunataka kuvamia kwa jambi tumalize, lakini Mungu anasema yeye halali. Bwana Yesu asifiwe. Si ati hawaoni, anawaona wakisanyana. Let me tell you, Mungu ni mtu mwingine very funny. Kuna siku nilikuambia Mungu ameona Adam na Eve wakifanya dhambi. Aliwaona, lakini the same God amekuja kusema Adam uko wapi? Na alishaona kile wametenda. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kumuuliza Adam uko wapi? Umefanya nini? Mungu alijua kile Adam alifanya. Kwa sababu gani? Yeye halali. Praise God. Ameona vizuri Kain akiua ndugu yake Abel. Ameona vizuri akimuua, lakini anakuja kumuuliza na kuuliza umefanya nini ndugu yako? Praise God. Mungu wetu halali. Wakati Daniel anaingia katika tundu la simba, Mungu alikuwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita ambayo uko ndani Mungu anaiona, lakini kile anangoja ni wakati wake.
Maybe akifanya saa hizi, kesho Nancy utauawa, hata utatoa ushuhuda. Ndio maana ameacha bado. Na kuna kitu Mungu hufanya. Kama maadui hawajaongea wafike pahali unasikia pain, Bwana Mungu hawezi kuja. Hana alisikia nini ikabaki? Sara alisikia nini ikabaki mili? Lakini wakati pain ilizidi, ndiye aligundua kwamba kumbe nimekuwa nikienda Shilo kitu ya bure, lakini leo siendi kawaida. Kwa sababu gani? Uchungu ilizidi. Praise God. Napenda Mungu kwa sababu wakati vita inakuja, pastor ana engineer pain ili uzidi kujua yeye ni Mungu na utamtafuta tofauti. Kwa hivyo hata ukiwa kwa vita, kama unacheka, kama kuna magonjwa, jua ya kwamba niko hivi, lakini Mungu halali. Mwanadamu anaweza lala. Mimi naweza pigia hata mama yangu simu nimwambie yawa nasikia vibaya. Nimpigie after 5 minutes aniambie usingizi imenichukua. Mama ambaye alinizaa, ambaye anafaa akisikia niko mgonjwa akae macho. Praise God. Lakini Mungu anapatikana wakati wowote. Halali, hasinzii, haendi safari, macho yake sio kipofu na masikio yake sio kiziwi. Praise God. Acha tusome Biblia katika kitabu cha Zaburi 55:22. 55:22 Psalms yangu inasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Praise God. Mtwike Bwana mzigo wako naye, kwa Kiswahili rahisi, atakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wakati mama ako na mzigo ambaye ni mzito, si mzigo ya kawaida. Kuna mizigo nyingine hata ukibeba Nancy unaweza kimbia. Kuna mzigo ingine hata ukibeba unaweza cheka na watu barabarani kwa sababu ni mzigo ambaye ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzigo fulani BT ukibeba unaweza simama kwa barabara upige story. Kwa sababu gani? Hiyo mzigo sio mzito. Praise God. Praise God. Wakati mama amebeba mtoto mgongoni anaweza tembea pole pole. Kwa sababu gani? Mtoto si mzito. Saa zingine na wewe 4 kg si mzito. Hasa anaweza tembea naye kwa barabara, asimame pahali apige story, anunue mboga. Kwa sababu gani? Mtoto sio nini? Sio mzito. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nikitoka soko kama jana, nilikuwa na mzigo mzito sana. Praise God. Nilikuwa na mzigo mzito yenye ilibidi nikatafuta mtu anibebee kutoka ndani ya soko kukuja hadi stage, kwa sababu nilikuwa na feel vile nimechoka, singeweza kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Mili kuna mzigo mzito ambao unaweza tembea nayo na unaongea, lakini kuna mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye mama akitembea nayo, hata kama watu wanacheka, anaweza kosa kucheka na wao. Si ya kwamba ako na roho mbaya, si ya kwamba ako na hasira, lakini kuna mzigo mzito ambaye iko mabegani mwake. Praise God. Leo nilikuwa naongea na mama fulani ananiambia kwamba sina hasira, sijakasirika, lakini nakaa kwa nyumba yangu, naona mizigo ambayo adui amenibebesha, hata nikienda kulala sipati usingizi. Praise God. Mama, kuna mzigo unaweza kuwa umebeba katika maisha yako yenye hata watu wanang'orota kwa nyumba na wewe uko macho. Hiyo inaitwa mzigo mzito. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa zingine unaoga, unavaa nguo upside down kwa sababu mzigo ni mzito ndani yako. Si ya kwamba wewe ni mwenda wazimu. Mili uko na mzigo ambaye imeshinda miaka yako. Praise God. Wakati mwingine unasahau hata mtoto wako alizaliwa lini, si kupenda. Kuna mzigo mzito inaweza kuwa katika maisha ya mama, hata ukimuuliza yeye alizaliwa lini, asahau na mwaka ambaye alizaliwa. Praise God. Lakini napenda Mungu ambaye nimesema halali. Amesema ya kwamba nileteeni hiyo mzigo mzito. Tena hii imesema mtwike Mungu. Yaani chukua hiyo mzigo mpatie yeye. Praise God. Siku hizi wanawake wanachukua mizigo zao wanapea wanawake wenzao. Ya kwamba mimi niko na vita. Mimi sina amani kwa nyumba yangu. Watoto wangu wako kwa mlango, hawaendi shule, nimefungiwa mlango. Mwanadamu atakuchekelea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakuongelelea kwa sababu hata yeye hana msaada, anatafuta msaada kwa Mungu. Praise God. Mungu amesema ya kwamba mtwike hiyo mzigo mzito, hii ambayo inafanya huna amani, hii inafanya ya kwamba hata watu wakiwa na furaha, wewe huwezi kuwa na furaha. Si ya kwamba ulizaliwa ukiwa mtu wa kufura, si kufura, ni mzigo mzito. Praise God.
Lakini Mungu ameruhusu na akasema ya kwamba mtwike Bwana mzigo wako atakutegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu ako na mzigo mzito hawezi simama straight. Lakini Mungu anasema ukimtwika hasa unaweza simama imara. Praise God. Wengine tunatembea kama tumeinama kwa sababu ya mzigo. Unaangalia macho yako chini kwa sababu nasi hata jirani anajua umefungiwa mlango. Nasi anajua, jirani anajua kwamba hauna amani. Praise God. Lakini leo unaweza chukua hiyo mzigo umwambie Mungu ya kwamba nimechoka nayo. Mungu chukua. Ni wewe umesema nikupatie mzigo mzito. Praise God. Sana sana sisi wamama tunabebanga mzigo mzito. Sisi wamama, wale watu unaona wakihesabu vidole kwa barabara sio wanaume, ni wamama. Mtu akiangalia kule alioleka, pahali alizaliwa ni kama panafanana. Praise God. Mtu anajiuliza, na ingekuwa tu at least pahali nimetoka ni pabaya, lakini niolewe pahali pazuri, lakini kote kunafanana. Bwana Yesu asifiwe. Akirudi Mungu anamjalia, anafurahia kwamba nimezaa watoto watano hapale. Lakini wakati amekaa chini jioni, Eliza akiangalia wale watoto watano wanafanana na hizi boma mbili. Pahali amezaliwa na pahali ametoka. Praise God. Let me tell you, pea Mungu hiyo mzigo mzito. Wewe hautaweza, utakosana na Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa na mzigo mzito anakuanga na malalamishi. Huyo mtu aongeangi na Mungu. That person ye ucomplain ya kwamba mimi sijakuona Mungu, Mungu haujanifanyia. Praise God. I have a friend mwenye nilikuwa nadhanianga ya kwamba ni mtu wa ulimwengu, na nilikuwa nadhanianga ya kwamba ako na roho ya ignorant. Na nikagundua si hivyo. Anajua Mungu, yes. Lakini alikuwa ananiambia kwamba mimi Ann nilikataa kubeba mizigo mzito. Mimi kitu ikinisumbua naiachilia tu. So I was like, aje, kuna zile zinasumbua. Na akaniambia mimi, unajua kuna wakati nilipoteza mtoto wangu first born. Wakati nilimzika, niliongea na kaburi, nikaambia mtoto nimekuzika, naomba ulale kaburini. I want to move on with my life. Akaniambia mimi hapo nyuma nilibeba mizigo mizito karibu nikufe. Na nikagundua kwamba mzigo mzito muachie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua roho inaweza kuwa mzito wakati mwingine. Wakati imefika jioni huna kitu ya kupea watoto, roho inaweza kuwa mzito, lakini mpatie Mungu. Pastor, uniambie kama ni siku ya kulala njaa, ambia Mungu hii ndio siku umetengeneza. Tulale njaa. Hata muacha mwenye haki atingizike. Bwana Yesu asifiwe. Mili mtu mwenye haki atingiziki. Unajua katika macho ya mwili hii ambayo inaona, Mili kuna kitu naweza kukufanyia na nijue ya kwamba Mili nimemshika. Kuna mahali nimetingisha Mili. Lakini Daudi anasema ya kwamba mtu ambaye ni mwaminifu, huyo mtu atingiziki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama vita yake ilipangwa katika bahari, huyo mtu atingiziki, Irene. Praise God. Kile kinaweza fanya mtu akuwe na uoga kwa sababu mtu si mwenye haki. Let me tell you, kwa hii dunia hakuna mtu ambaye si mwenye haki anashindanga vita. Mtu mwenye haki hashindwi. Praise God. Mili wakati mwingine unaweza ona ni kama umeguzwa, lakini let me tell you, Mungu halali. Unaweza ona ni kama maadui wameingia wameanza kazi, lakini Mungu anawatazama. Praise God. Ulie useme ya kwamba ni kama leo nimeshindwa. Mungu anasema mwenye haki hatingiziki. Praise God. Tafuta kukua mwenye haki machoni pa Mungu, na Mungu atakushindia vita yako yote. Maadui ambao unaona wamesimama mbele yako, Mungu atakupigania. Praise God. Hata unajua kuna vita inakujanga na mawazo. Umeijua hivyo? Eh? Kuna siku nilikutolea ushuhuda, kuna kitu ilinifanyikia ile Saturday ambayo ushirika ilikuwa inakuja kwangu. Nilikaa chini kama mtu mjinga for 1 hour. One good hour, I'm doing nothing, siongei na mtu, nimekaa tu kama mjinga. Vita ukuja na mawazo. Na mawazo ikiingia, kuna kitu nataka ikunyang'anye. Mtu ambaye ako na mawazo amemwacha Mungu sasa, anawaza kifi yake. Amemwachilia Mungu, hampei vita yake sasa, hajatwika vita yake kwa Mungu. Praise God. Mtu mwenye haki hatingiziki. Praise God. Unajua, acha nikwambie, wale ambao wameamua watajenga hii church watakuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, kwa miaka zote Mungu amekuangalia. Huu ndio mwaka na huu ndio mwezi ambaye Mungu anataka kukuangalia zaidi kuliko wakati wote.
Praise God. Wakati watu wanajenga, environment ikuangi normal. Haikuangi normal. Environment ya hiyo area hata ukiangalia kuna kuanga na kelele yenye si ya kawaida, kuna movement yenye si ya kawaida, na Mungu anaangalia sana mahali kama hapo. Praise God. Let me tell you, mimi sijui plani yako, lakini nataka nikwambie Helen, huu ndio mwezi wa 6. Mungu anataka kuangalia hii kanisa na wenye wako ndani kuliko siku zingine zote. Kwa sababu gani? Tunataka kujenga nyumba yake. Wakati Solomon alikuwa anaijenga, praise God. Wakati huo Solomon angeambia Mungu anything, Mungu alikuwa anafanya. Kwa sababu gani? Mili alijua kwamba hapo ndio wenye dhambi wataokolewa, hapo ndio wenye masikini watabarikiwa, hapo ndio tasa watanyonyesha. Nyumba ya Mungu ni muhimu sana. Praise God. Hii ndio mwezi Mungu anataka kukuangalia. Ndio maana nilikuambia kwamba ukipata 10 bob lete, Mungu aone hiyo bidii. Amesema mwenye haki hatingiziki. Na je, tukikuwa wenye haki katika hii kanisa Millicent, sisi wote tutakuwaje strong? Hakuna kitu itatutingisha. Hata tukisikia Millicent ni mgonjwa, tutakuwa tumeshikana mikono. Kwa sababu gani? We are one. We are very strong kwa sababu tumekuwa wenye haki. Praise God. Usiogope. Twika Bwana mzigo wako. Ukishamtwika Bwana mzigo wako, tafuta kukua mwenye haki. Praise God. Na si kwa kanisa peke yake, hata kwa nyumba yako kuwa mwenye haki. Hata kazini mahali unafanya kazi, si ya kwamba boss amekutrust na pesa unakuwa mkora. Kuwa mwenye haki mahali popote. Na hii mwezi Mungu wa hii madhabahu atatuangalia tofauti. Praise God. Mili hakuna mtu, unajua wakati mtu anajenga kanisa ya Mungu, anasaidia Mungu kazi. Do you know that? Wale watajenga hii kanisa watakuwa wafanyakazi wa Mungu. God is the boss. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hii madhabahu ni Mungu. Yeye ndiye atakuwa boss na ataangalia. Na huyu Helen amekuwa na mimi for 10 good years, lakini leo nahitaji Helen. Ako wapi? Praise God. Jaribu hii tu ya mwezi wa 6, hii tu tarehe 14. Jaribu tu kuwe mwenye haki kwa Mungu. Praise God. Na maisha yako, na maisha ya watoto wako, na maisha ya mume wako, na maisha ya mke wako, na maisha ya familia yako haitakuwa the same. Praise God. Nawe e Mungu utawateremsha wafikishwe shimoni la uharibifu. Watu wa damu na hila wataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitamtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nilikwambia na nakurudia, hii mwezi wa 6 ndio Nancy, wale mapepo wamekuwa wakikusumbua watateremshwa ukiwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shimo ambayo Mungu amechimba la uharibifu, atateremsha maadui zako. Umeteseka ya kutosha, umepiga vita ya kutosha. Praise God. Helen, Mungu anakuahidi ya kwamba hao maadui ambao wamekutesa, wamefanya wanawake wakicheka huwezi cheka, watu wakienda kwao huwezi enda, amechimba shimo la uharibifu. Millicent watateremshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watateremshwa? Umekuwa mwenye haki. Let me tell you, kuna mtu anasema ya kwamba tunasemanga sisi wahubiri ya kwamba vita iishi kwa sababu sisi ni walokole. Kuna wakati vita huisha. Bishop, kuna wakati vita huisha. Hata siku moja kwa Daudi iliisha, Daudi akarest. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani amekwambia utapiga vita milele? Helen, kuna wakati utarest. Kwa wokovu pia, utamu ya wokovu wakati mwingine ni useme ya kwamba last year nilipiga vita, lakini this year nimepumzika. Praise God. Let me tell you. Mtu mlokole akipiga vita sana anazika. Ati hii mwaka umepiga vita, next year umepiga vita, uone uzuri wa wokovu. Kuna wakati unafaa upumzike. Useme ya kwamba huu mwaka nimemuona Mungu. Praise God. Sijui kama unakuanga na hiyo wivu mili, ati mtu akisema hii mwaka naye mimi nimemuona Mungu, na hiyo mwaka ndio umepiga vita. Kuwa mwenye haki. Let me tell you, kuna mwaka utarest. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka utapumzika Irene. Wewe si mawe utapiga vita milele. Kuna wakati Mungu ataleta pumzisho. Wakati atachimba shimo la uharibifu, aingize maadui zako, utabaki na furaha. Wacha tusome pahali alafu tuombe Mungu.
Kutoka 4:18. Basi Musa akaenda kurejea kwa Yethro mkwewe, akamwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa ya kwamba haya, nenda kwa amani. Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya nenda, rudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliotaka uhai wako wamekwisha kufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati maadui huisha, Bishop. Let me tell you, mlokole anafurahia wakati hata kama walikuwa 10, wakufeko hata wawili, wakufeto hata watatu, wakose nguvu hata watano, ubaki na nguvu ingine. Praise God. Mungu anamwambia Musa ya kwamba imefika wakati utarudi kule ambacho ulikataliwa, utarudi kwenye kule ambao ulikuwa unatafutwa, kwa sababu wale maadui zako waliokuwa wanataka uhai wako ni wamaliza wote. Praise God. Miliku na maliweza kopa kurudi. Daudi alilia siku moja akamwambia Mungu ya kwamba ni nani atakayenirudisha katika mji wa Edom? Daudi alijua Edom sio rahisi. Praise God. Lakini Mungu wa hii madhabahu nasi akisimama, akiamuka katika kitaenzi. Bwana Yesu asifiwe. Wale walijua umeisha watakuona ukitembea tena. Wale wajua wamekumaliza watakuona tena, Millicent. Kama unaangalia kichwa juu ukimwambia Mungu nimeona ushindi, Mungu nimeona ukinipigania, Mungu nimeona utukufu wa jina lako. Musa anaambiwa kwamba rudi sasa Midiani, rudi Misri, akiwa katika mji wa Midiani, rudi katika nchi ya Misri, kwa sababu wale walikuwa wanataka uhai wako hao wote niwamaliza. Kuna wakati Mungu anaweza maliza maadui wa mtu. Mama, unaweza tembea umwambie Mungu, nimetembea kwa miaka mingi, hii vita iishi katika mlangoni mwangu, hii mapito ipite katika aishi katika mlangoni mwangu. Kuna wakati mlokole anafaa apumzike, kuna wakati mama anafaa apumzike, kuna wakati mwanaume anafaa apumzike, kuna wakati mchungaji anafaa apumzike, kuna wakati askofu anafaa apumzike. Kuna wakati, wacha nikwambie, hata kama wewe ni mwenye vita, kuna furaha unaweza kuwa nayo wakati unashuhudia ya kwamba nilikuwa na vita na sasa nimebaki kuwa mshindi. Nilikuwa nachekelewa na majirani, mimi leo nakaa kwangu. Mtu ambaye alikuwa analipa rent anafungiwa mlango. Mama, kuna wakati vita inaweza isha. Na Mungu akumaliza vita. Kuna muda vita. Wakati alichoka na Farao, alienda kumtafuta Musa. Akasema imetosha. Kukanyaga matofali imetosha. Israeli walianza kukanyaga matofali, hata yako inaweza isha. Mungu alienda akamtafuta Musa, akamwambia imetosha. Kwa watu wangu nimeona imetosha. Mtu asikwambie vita iishi, vita inafaa iishe, ukuwe na amani, uone uzuri wa wokovu. Daudi anasema sitakufa, nitaishi nione wema wa Bwana katika nchi walio hai. Mtu asipopumzika vita, hautaona uzuri wa Bwana katika nchi ya walio hai. Leo kuna wanawake wanatoa ushuhuda. Anasema nilikuwa tasa kwa miaka 10. Leo hii niko na watoto watatu. Mungu anamaliza vita. Mtu asikwambie unafaa kupiga vita miaka 10. Vita inafaa iishe, ikome, ndio uone uzuri wa Bwana. Kuna wakati unafaa uende machoni pa Bwana umwambie Mungu ni asanti. Nilikuwa na vita na sasa mimi ni mzima. Mungu nimehangaika na sasa mimi niko na furaha. Wacha nikwambie, kubali kumtumikia Mungu. Kubali kumuita Yesu ukiwa na nafasi. Wakati umekuja kwa hii madhabahu kama sasa, sijui kama vita yako ni mzuri. Kuna wale wako na vita mzito. Anasema Mungu usipokuja mimi siwezi. Mama, uko na chance ya kumuita Mungu kama yule kichwa imeharibika. Na mwambie Mungu katika siku ya Wednesday ya leo, sirudi kama vile nilivyoingia. Nimechoka kwa majirani kuniongelelea. Nimechoka kwa watoto wetu kuniita na majina. Nimechoka kuitwa jina kanisani. Nimechoka kuitwa kanisa kwa jina kwa mtaa. Mungu, nimechoka. Nahitaji jina jipya. Yakobo anasema sitarudi vile nilivyokuwa. Yakobo alichoka kuitwa Yakobo kwa sababu Yakobo ambaye alikuwa anapiga vita akasema narudi mahali nilizaliwa, nataka jina jipya, nahitaji jina jipya, nimechoka kuitwa Yakobo. Yesu nibadilishie jina. Lwenyoromo, Lwenyoromo, Lwenyoromo. Yesu, Yesu, Yesu. Donge romo, donge romo. Simetosha, simetosha.
Simetosha. Simetosha. Simetosha. Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Nataka niwatume mbele, nikutume mbele ya Farao. Musa, hata kama hujui kuongea, mimi sijui, lakini vita ya Waisraeli inaisha. Vita ya watumishi wangu inaisha. Hao watu hawatakanyanga matofali tena. Wanaenda katika nchi ya Canaan, mahali kuna asali na maziwa, mahali kuna mashamba. Chakula ziko ambazo hawakupanda. Kuna manyumba wataishi ambazo si hao walijenga. Wacha nikwambie, vita huisha. Kuna wakati wa Israeli wale waliingia katika mji wa Canaan, walipata matunda ambao hawakupanda, na wakasema ya kwamba kwa hakika Mungu wetu halali, Mungu wetu halali, Mungu wetu halali, Mungu wetu haendi safari. Hey, hanyamazi na haendi safari. Mungu wetu anapatikana. Kuna wakati mmoja aliingia katika nyumba, katika mji akitembea. Yesu akakutana na mama ambaye mtoto wake alikuwa amefariki. Biblia inasema ya kwamba watu wa ukoo walikuwa wanamsindikisha ili hiyo familia iishe. Lakini wakati Yesu alifika, vita iliisha. Roho ya kifo iliona Yesu ikatembea. Yesu akamwambia yule mama ya kwamba usilie, vita imeisha. Mama usilie, vita imeisha. Aliita mtoto wake akasimama. Wale walikuwa wametarajia kudansi kwa matanga usiku walifail. Walifail. Mungu anaweza felisha maadui zako. Walijua wanaenda kudansi kwa matanga ya ule mtoto ambaye alikuwa mmoja, mtoto wa mama mmoja peke yake, mama ambaye alikuwa mjane. Yesu alipokuja, roho za kifo zilimuona zikatoroka. Hata kwako inawezekana. Kuna Mungu kwa hii madhabahu wenzetu ambaye anaweza felisha maadui zako. Wale walijua watakuchekelea huu mwaka, Mungu anaweza wafail. God can fail your enemies. Mungu anaweza wafail. Mungu anaweza wafail. Mama, Mungu anaweza fail maadui zako ambao walikuwa wanadhania kwamba utaisha. Walijua yule mama anabaki mjane ambaye hana mtoto. Yesu alifanya wale watu wakaaibika. Let me tell you, usikubali kukua mwenye haki kwa hii madhabahu. Mungu ataaibisha hao maadui zako. Hao ambao wanakuchekelea, ambao wanaona kwamba wewe huna jina. Kuna wale adui amekataa hawezi rudi nyumbani. Anakataa, huwezi rudi mahali ulizaliwa. Hey, hey. Musa anaomba tu ruhusa ya kwamba nipe ruhusa nikarudi tu nikaone ndugu zangu. Hey, Mungu halali. Mungu halali. Musa alikuwa anatamani ndugu zake, lakini hawezi rudi kwa sababu maadui walisimama. Maadui wamesimama. Maadui wamesimama. Kuna Mungu amesema katika maandiko ya kwamba mimi ni Mungu wa vita, sisaidiwi vita. Mimi ni Mungu wa vita. Nikisimama peke yangu, hahitaji hata malaika, hahitaji wazee 24. Mungu akisimama kwa sababu yako, hahitaji malaika, hahitaji Musa na kina Harun. Peke yake anakushindia vita. Leo tutapatia Mungu mizigo mizito ambayo imefanya sisi wamama hatuna amani. Unaweza choka. Useme sijui nani mwingine amechoka, lakini mimi nimechoka. Hii ndio Roma. Hii ndio Roma. Kuna wamama ikifika jioni wanapiga hesabu ambaye haingi. Na Mungu ambaye tuko mbeleni mwake anasema fedha na dhahabu ni mali zake. Yeye ndio mwenye fedha na dhahabu. Biblia inasema ya kwamba siku moja akiwa na kina Petro, kama bahari simama, bahari ikaanza kufurika, mawimbi ikaanza kupigana, na Yesu alikuwa amelala. Wakati Yesu alisimama, akaongea na upepo ikasimama. Huyo ndio Yesu tuko mbeleni mwake, ambaye kusimamishia dhoruba ambayo iko katika maisha yako. Nataka uinue mikono yako juu. Tinga tinga badi malo. Inua tu mikono yako juu na ufungue roho yako. Na umuite Yesu bila kutaka kujua nani mwingine anamuita. Muite wewe ndio uko hapa. Muite wewe ndio uko hapa. Muite wewe ndio anakusikia. Amesema halali. Yeye asinzi, haendi safari. Fungua moyo wako kamuite. Yawa yawa chui. Luonga luonga Yesu matek. Luonga luonga Yesu matek. Ita Yesu kwa nguvu. Ita luonga Chunyi luongo Yesu. Luonga luonga Yesu matek. Luonga luonga Yesu matek. Ita Yesu ambaye ana nguvu na mamlaka. Amesema hakuna jambo linamshinda. Muite kama umefungua roho yako. Amesema anasikia. Amesema anasikia. Amesema anasikia. Yesu kiziwi. Yeye sio kiziwi. Yeye sio kipofu. Mama, Yesu neni. Yesu anakuona mama. Mama, Yesu anakuona. Yesu hajaenda safari. Yesu hajaenda safari. Kile maadui walipanga katika maisha yako, nataka nikwambie wamefail. Na usiku wa leo wamefail. Walijua watakuchekelea, hawatakuchekelea. Walijua watakuchekelea, hawatakuchekelea. Kwa sababu you are serving a living God. Hawatakuchekelea. Hawatakuchekelea. Kila mpango yao imefail katika jina la Yesu Kristo. Wamefail. Maadui zako wamefail. Wale walikutakia mabaya wakajua wanakumaliza. Kubali kukuwa mwenye haki machoni pa Bwana. Kubali shimo la uharibifu. Wale walijua wamemaliza maisha yake. Wewe ni Mungu wa kurudi. Ukirudi maisha yetu inakuwa tofauti. Ukirudi maisha yetu inabadilika. Ukikuja watoto wetu wanakuwa tofauti. Wokovu wetu unakuwa tofauti. Uzima inakuwa tofauti. Maisha yetu inabadilika ya wokovu. Watoto wetu wanakuwa tofauti. Kechi Nyasaye matiyo. Nyasaye mapoko we joge. Nyasaye matieko lweny. Hosana yo. Yesu Nyasaye. Umesema ukisimama. Ukisimama. Yesu ukisimama. Ukisimama kwa ajili ya mili. Uhitaji malaika. Uhitaji wazee. Wewe peke yako. Iromo. Gana. Pigana Yesu. Chimba shimo za maadui zake. Chimba shimo kwa ajili ya maadui zake ambao alisema hataona. Amebarikiwa. Ameinuliwa. Umefungua milango na madirisha zile ambazo maadui walifunga. Amekuwa mwenye haki machoni pake. Bedne jadiera. Bedne jadiera. Bedne jadiera. Bedne jadiera. Bedne. Bedne Nyasaye. Hosana yo. Yesu. Iyudi duong. Iyudi duong Yesu. Iyudi duong Rabi. Wewe uachi watu wako. Daudi anasema wanaomtumainia Bwana ni kama milima Zayuni. Hata kama vita ni kali, wanabaki kama wamesimama. Adui analeta vita amalize maisha yako, lakini Mungu wetu halali. Mungu wetu hafungi macho, na halali kwa sababu ya maisha yako, halali kwa sababu ya watoto wako, halali kwa sababu ya kazi yako, halali kwa sababu ya uzima wako. Mungu halali. Mungu si mwanadamu, halali tena hasinzii, hasemi uongo. Kile alikuahidi katika hii madhabahu. Mama yangu tulia hapa. Siku moja Mama Kodha alisoma Biblia kwamba tukae hapa tukimungoja Bwana hadi siku ataseta maadui zetu chini ya miguu zetu. Mama, mungoje Mungu hapa. Mahali alikuambia mungoje, mungoje hapo. Na utamtazama Mungu.